Hey, what's up everybody? Mtazamaji wa Manara TV bana, the internet has it all baada ya kile ambacho wadada wengi wamekuwa wakionekana kujutia kukifanya, and of course tumeona mwanadada na celebrity mkubwa Blac Chyna alibadili muonekano wake na kujutia kile alichokifanya katika mwili wake, na maanisha kufanya plastic surgery. Sasa this time around bidada na rapper mkali kutoka nchini Marekani Nicki Minaj akiwa anazungumza na Chioma Nnadi katika podcast yake ya Run Through with Vogue alionyesha kujutia jinsi alivyobadili mwili wake, alionyesha kujutia kile alichokifanya katika mwili wake, na akizungumza alikuwa anasema kwamba nilikuwa sawa jinsi nilivyokuwa. Anasema baada ya kuona kile nilichokifanya katika mwili wangu hakiendani na mimi, lakini pia akaongeza na kusema kwamba ukifanya hivi utabadilika na baadaye utakuja kujutia, kwa sababu muonekano wako wa kwanza, yani ule natural, ni bora kuliko ule ambao unakuwa umeubadilisha kwa kufanya plastic surgery, yani kupunguzwa nyama huku, kuongezewa nyama huku, kuongezewa zile filters kama tulivyoona kwa Blac Chyna wakati anazitoa alituonyesha the whole process. Sasa Nicki akiongezea na kusema kwamba alipopata mtoto wake anahisi ndo chanzo kikubwa cha yeye kujitambua na kujua kwamba yeye ni binadamu, anatakiwa kubaki vile alivyoumbwa. Na mnukuu, alisema kwamba hivi, nadhani ujauzito ulikuwa na jukumu kubwa kwa sababu kumuona mwanangu wa kumzaa kulinikumbusha sana kuhusu nafsi yangu halisi, yani kulimkumbusha ule mwili wake halisi, kwa sababu mi na imani ladies wanapoenda katika labor house kufanya delivery ya mtoto, wanapodeliver mtoto wengi wanakuwa wanawaza maisha kwa picha tofauti. So nafikiri hii ilimrudisha nyuma, lakini pia ilimkumbusha yeye ni nani, kwa sababu wote tumeumbwa na vile tulivyoumbwa tunatakiwa tujikubali vile tulivyoumbwa. I don't think kama kuna siku Zari the Boss Lady ama Tanasha Donna watakuja kusema kwamba wanajutia kufanya kile walichokifanya, kwa sababu of course tuliona kibongobongo bidada Muna Love baada ya kufanya plastic surgery alikuja na waraka mrefu sana akisema kwamba hamshauri mtu yoyote afanye plastic surgery kwa sababu kuna effects zake na side effects zinapokuja zinakuja na hatari kubwa sana kwa maisha. Let's wait and see. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.